Leo ni Jumatatu 22 mwezi Septemba mwaka 2025. Hii unayosikiliza ni MTV1 Online inayokutangazia kutoka eneo la Uswahili mashariki mwa Kongo DRC. Tupo kwa njia ya mitandao Facebook na YouTube pamoja na Twitter ama X na LinkedIn. Jina langu ni Jean Paul Sen Sikiminywa nikiwa hapa kusini mwa Lubero, Kivu Kaskazini. Taarifa kuu leo ni M23 kuonya serikali ya Kinshasa kuendelea kutumia ndege za kivita eneo la Masisi dhidi ya ngome zao.
Ile masukoi, ile madrone ambayo wanaenda kupandisha, tutazifuata kule kwenye ziko.
Wanafunzi eneo la Manguredjipa waombwa kurudi shule japo mauaji.
Kubakia kunyumba hayakuwa chanjo, hayakuwa kikato ya watu kutokufa.
Ni hayo kwa siku ya leo. Taarifa zetu zaanzia huko Manguredjipa wilayani Lubero ambako viongozi wa shule waomba wazazi kupeleka watoto shuleni, hii ikiwa baada ya mauaji ya watu zaidi ya 100 kuuawa siku zilizopita. Abel Tsongo Bini Kisehya na taarifa zaidi kutoka Butembo.
Wanafunzi wafike shuleni, kila mwanafunzi kumasomo kwenye nasomeaka masomo ibaki kuma maglomerasio kabambi kabambi kama Manguredjipa, wanafunzi wasome Nzia Panda, wanafunzi wafike kumasomo Mbunia, Itendi, Biambwe, fasi yote kwenye kuna concentration ya watu, wanafunzi wasome, kwani kubakia kunyumba hayakuwa chanjo, hayakuwa kikato ya watu kutokufa. Usalama iko na wenye kuifuatilia. Mwalimu iko na kazi ya kupeleka ya kufunza watoto, mwanafunzi iko na kazi ya kufata mafunzo, na wakuhusika na usalama waendelee kulinda usalama ya watu.
Tukumbuke kuwa shambulizi la Ntoyo lililopelekea watu zaidi ya 100 kuuawa usiku wa kuamkia tarehe 8 Septemba 2025 lilipelekea wakazi wa vijiji vya eneo ya Manguredjipa kuhama makazi yao kwa ajili ya usalama wao. Wakati huo huo, mapambano yakishuhudiwa mwishoni mwa wiki hii kwenye kijiji cha Bandulu eneo la Batike magharibi mwa Manguredjipa katika sekta la Bapere. Duru zisizothibitishwa na viongozi wa kijeshi zikisema kuwa jeshi la Kongo na wazalendo walizuia shambulizi la watu wenye silaha wanaozaniwa kuwa ADF walioripotika kilomita 5 na kijiji hicho. Hata kama matukio ya mapambano hayo bado kutangazwa, shirika la kiraia lapongeza jitihada za kijeshi kuzuia shambulizi hilo na kutaka pia operesheni Shujaa linaloendeshwa dhidi ya wapiganaji hao na wote wanaomiliki silaha katika maeneo haya kufanya lile wawezalo ili kuweza kuorodhesha usalama katika maeneo ya Ituri, Beni, pia huko Lubero, mahali ambapo raia waendelea kuuawa kinyama. Mimi ni Abel Tsongo, MTV.
Shukrani sana Abel Tsongo kwa taarifa hiyo ya habari. Tukitoka huko Lubero tunakwenda hadi mjini Kinshasa ambako bado vuta ni kuvute yaendelea bungeni kuhusu mwito usiokuwa na imani dhidi ya spika wa bunge Vital Kamerhe, wabunge wa pande pinzani wakiomba ofisi yote ya bunge lazima kuondolewa kwani wameshindwa kuongoza bunge, akisema Mbindule Mitono, mbunge wa Butembo akiwa mjini Kinshasa.
Deuxième option, c'est qu'on fait seulement pour les deux, la mère et la...
Non. La première option, c'est de voter pour 5.
Qui sont pour qu'on avance avec les 5?
Oh, tout le monde est pour qu'on chasse les 5.
Qui sont contre?
Oh. Zéro personne. Zéro, zéro, zéro. Zéro, zéro.
Abstention?
Rien.
Ok.
Ça, on a voté.
Donc, notre option est que nous allons avec les 5.
Ouais.
Wakazi wa Beni, Lubero na Ituri wakiomba amani na usalama, hasa kutatua shida la ADF ambao kwa sasa washutumiwa kuyumbisha usalama wa wakazi katika vijiji mbalimbali wilayani Beni, Lubero na sehemu moja ya Ituri, hasa Mambasa na Irumu.
Hatuwezi bakia bila kusema kwa hali mbaya yenye inaonekana kule kwetu, kwani wenye wanakufa ni wa baba yetu, wa mama yetu, wa ndugu yetu, ni jamaa. Na tunaendelea kupoteza wakongomani mingi, ikuwe pande za Lubero, pande za Beni, hata Kuituri. Ndio kwa maana hatuwezi kubakia bila kusema hapana. Siku zilizopita nisemaka inaomba bakubwa banaangalia namna gani banaletosa vikosi vinatokea ngambo ya Ituri na vingine vinatokea ngambo ya Nord Kivu, wanaweza kutia ule adui katikati wa musage pale katikati. Ile jambo mpaka leo tuko tunalalamika tu, inaonekana habakubwa hawaweza kuifikiria.
Haiko sisi tutapana plan de guerre, hapana, kwani haiko kazi yetu. Mais sisi kama wanotable ya mugine, kama watoto wa mugine, tuko na obligation ya kupana pia mafikiri kwa bakubwa, juu bakubwa sema hii inaweza kusaidia. Tunapaswa kuleta mafikiri ya kusaidia, même si hatuko chargé directement na opération, mais opération kwa ya Kongo, kila mkongomani mwenyewe na neno na mafikiri mazuri ya kuleta, bora itoe. Ndio kwa maana tuendelea kuomba bakubwa ile pori isafishiwe, ile pori isafishiwe, haiko pori kabambi, hapana. Tuna baugane vile basasa shamba wanakia kutusaidia, tukaungana. Batu ngomba wanatokea Ituri, baba wanatokea huku ngambo wa Nord Kivu, eske tutaweza kumaliza ule adui?
Taarifa zetu zahitimishwa huko Masisi ambako wakazi wa eneo hili waomba kushinikizwa baada ya kutoroka kambi za wakimbizi mjini Goma na kurudi katika makazi yao. Austere Malivika alitembelea mji wa Kichanga.
Kichanga ni miongoni mwa miji muhimu wilayani Masisi. Mji huu una historia yake, sehemu moja ikiwa Rutshuru na sehemu nyingine ikiwa Masisi. Hapa ni Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Eneo hili limeshuhudia machafuko kwa muda mrefu na kulazimisha wakazi wa eneo hili kuwa wakimbizi, lakini kwa sasa wote wakiwa wamerudi nyumbani baada ya eneo kubwa la Kivu Kaskazini kudhibitiwa na wanamapinduzi wa AFC M23 baada ya kutimua serikali ya Kinshasa ambako walikuwa wakitwangana kwa muda mrefu na jeshi la Kongo FARDC.
Pia Goma. Nimefanya kidogo mwezi 6 7. Kwa 7. Sasa tangu balisema turudie humu. Tumefanya kule, tulikuwa kwenye kukambi, tulikuwa na maisha mabaya. Lakini hapa tunaishi kidogo, lakini yetu tunabaomba ni ile ile tu yenyewe nilisema, ni yenyewe nilianzia hapo. Nilianzia ku maisha mabaya, mbo kutopata dawa, mbo kutopata mbegu ya kutia kule kushamba zetu, mbo na mnatusaidia na mpanga na jembe tunalima.
Kwa kweli tunashukuru kufika hapa, tumetoka kambini, sababu kambini tulikuwa na kufa kufa sababu ya magonjwa mingi ya watu wengi, tulikuwa naishi vibaya sana. Lakini hata hapa hatuna kitu chochote, sababu tumetoka kambini hapa juzi juzi.
Ndio mnahitaji nini?
Ha?
Mnahitaji nini?
Tunahitaji tupate msaada, tunaweza penda tukule, hata kuvaa hatuvai.
Narudi tio, tunashukuru kama tunarudi kunyumba, lakini hatuko salama. Tangia tunarudia hakuna msaada, hakuna kitu. Kila mtu tulitoka hapa tunagawia miaka mingi, siku nyingi tuko ndani ya kukimbizi, hakuna kitu. Tumerudia, lakini leo maisha iko mubaya. Wengine walikutaniwa wakitazama mashamba tena haziko, manyumba zilisha kuharibika, hakuna kitu kunyumba. Alo, utajikutana kama tunarudia, lakini maisha yetu haiko inazorota.
Mkoa wa Kivu ya Kaskazini sehemu kubwa kwa sasa ikiongozwa naye Bahati Musanga Erasto. Mumbere Lumumba Mwisa ni msemaji wa Erasto Musanga.
Hii raia ya hapa imeteseka sana siku ambazo zimepita, ilikimbia hata hii mugini kwa sababu vita ilikuwa mingi kupitana na uongozi mbaya ya bwana Felix Tshisekedi huyo ambao ameshindwa kuchunga raia na mali yake, na hao watu hapa walikimbia kwenye makaa au makampeni, na huku wameweza kutoka, wamerudia hapa mjini kwa sababu leo amani imepatikana, usalama uko, na ndiyo maana wakishaweza kurudia usalama huko, kwa sababu kwenye hakuna usalama population haiwezi weza rudia. Ukiona population inataka kwenye kai inarudia mgini, manake usalama imeweza fika na usalama uko. Lakini apare usalama kupatikana, inaomba usina maprojet za development, na ndiyo maana liwali wa jimbo anafika hapa Kichanga kuzungumuza na population kutatua mashida zote ambazo zinaweza kupatikana hapa.
Shukran kwa habari hizo Austere Malivika. Lakini hata hivyo AFC M23 ikitoa tahadhari kuhusu utumiaji wa ndege isiyokuwa na rubani pamoja na Sukhoi kushambulia ngome zao wilayani Masisi.
Za Sukhoi, drone, mzazi mzima ambaye anapenda, anajifanya kuwa anapenda nchi, anatuma avyo haikuwagi na macho, inakuwa kurusha kompora ndani ya raia. Sukhoi zinarusha kompora, makompora ndani ya raia. Drone zinakuja zinapiga makompora ndani ya raia. Kisha anasema kuwa anapigania raia. Yule ni mtetezi wa raia au ni muuaji? Mimi nilikuwa napenda mtamke hapa, kila mtu asikie. Hapa sio nyie peke yenu tunaoambia.
Hata yule ambaye ako Amerika nasikia, yule ambaye ako Europa nasikia, yule ambaye ako Asia nasikia. M23 inanyanyasa watoto wa Kongo. Hapana. Usiseme kuwa tuko hapa. M23 kuko sehemu inanyanyasa raia. Hari ubwo babakubita, babafunga, bambura, wanawanyanyasa. Muko na uhuru hapa, kuko amani, amani iko.
Tunatangazia hivi, ile Masukhoi, ile madrone ambayo wanaenda kupandisha, tutazifuata kule kwenye ziko. Sie tunafuataka menace kwenye natokelea, tunaizimisha. Tuna nguvu, ndio. Mnatuaminia? Ndio. Ile ni message yetu, tunawaambia kwamba zile Sukhoi tutazifuata kwenye ziko natokea, sababu tunajiaminia, tuna nguvu na tuna ile uwezo. Unasikia?
Ni hayo kwa siku ya leo. Karibuni tena na siku njema.